E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, issue ni Mange Kimambi, Zuchu na Diamond, na hii ni baada ya Diamond na Zuchu leo kuonekana wako pamoja Singida kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani leo tarehe 1 Mei. Sasa WCB Wasafi wameposti picha bwana ya Diamond na Zuchu. Zuchu alikuwa akimuonesha kitu Diamond kwenye simu yake, alafu WCB Wasafi wakasema kwamba mnahisi hapo Zuchu alikuwa anamuonesha nini Diamond? Huyu akaja akasema mbona Zuchu habadilishagi jamani cover ya simu since 2023. Huyu akaja akasema huyu dada ana roho ngumu sana ise, kama ya paka yani. Huyu akaja akasema sasa mbona wewe ndo unachezewa? Yani akishamaliza heka heka na anaowapenda anajua kwako, anakuja kwako. Maana wewe ameshakugeuza kama kijakazi. Zuchu ashtuka mama, tunakupenda sie. Huyu akaja akasema inzi mtateseka sana na bado. Huyu akaja akasema wafuasi wa Mange bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndio mwenyekiti mai wangu. Anasema hao wengine wako wapi, mtaumwa sana. Kwamba bwana Zuchu ndo mwenyekiti, hao wengine ambao Diamond Platnumz anatoka nao wako wapi? Huyu akaja akasema we guna tu, nyota ng'ang'ana na mzee Kingwendu, wachana na mapenzi ya mabilionea. Huyu akaja akasema kwamba sasa anayependwa nani na anayechezewa ni nani? Anasema kwamba maana muda wote Zuchu anarudiwa rudiwa na huyo Diamond Platnumz wenu. Sasa Zuchu kama kweli anachezewa, si Diamond angeenda mazima kwa mwanamke ambaye anampenda. Huyu akaja akasema muda mwingine jamani, raha jipe mwenyewe. Anasema kwamba nunua Pampers vaa jinye. Huyu akaja akasema kwamba wambea tutatapatapa sana. Anasema kwamba mnatuchanganya bwana. Huyu akaja akasema wambea kazi tunayo, Simba unatunyosha sana. Kwa sababu kwamba jamani naombeni mnuishi, huu ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Huyu akaja akasema kama hii imekuuma sana kunywa sumu ufe. Mapenzi ya watu jamani yanaendelea yataendelea kuwachanganya mpaka mtakapojua kuwa hayawahusu. Huyu akaja akasema ogopa matapeli jamani kwenye hili penzi. Kwa sababu kwamba leo Diamond Platnumz kamkaba Zuchu mpaka wasolipenda penzi lao wanasonya, maana mpaka wanaingia kwenye ndege bado mkono hawataki kuachia. Diamond Platnumz nyie nimecheka kweli kweli. Kwamba maana mpaka wanaingia kwenye ndege bado mkono hataki kuachia Diamond. Nyie nimecheka kweli kweli. Kila nikikumbuka maneno ya Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba tungekuwa tunafunuliwa mioyo yetu, kila mtu anasoma moyo wa mwenzie, unasema nini, tungekimbiana. Unaweza mpenda mtu ambaye yeye anakuchukulia kama biashara au masilahi, ila wewe unampenda 100% bila uoga. Au unaweza ishi na mtu ukijua kuwa mnapendana, kumbe anampenda mtu mwingine, yupo na wewe kwa sababu fulani. Anasema kwamba hayo ndiyo maisha. Timu Zuchu nimewaza tu, wala sijamuongelea bosi wenu, nimewaza hata kwenye maisha ya kawaida tu. Kwamba nimewaza hata kwenye maisha ya kawaida tu, msipopoe. Anasema kwamba unaweza ona kuna mtu anachezewa, kumbe wewe ndio unachezewa life. Anasema kwamba Mungu atupe macho ya moyoni. Yeye akaja akasema naam, maisha ndiyo tunayoishi hayo. So yeah, ndo hivyo jamani.